Chukua Biblia, tunaenda na ujumbe, tuko ndani kitabu cha Nehemia, tutasoma sura 7 na mstari wa 4. Nehemia sura 7 mstari wa 4 nasema hivi: basi mji ulikuwa na nafasi nyingi tena mkubwa, lakini watu waliomo walikuwa haba, wala nyumba hazijajengwa. Amen. Tunaketi. Siku ya leo ishi katika baraka na neema ya Mungu. Asante kwa uongozi wote, Mungu iko natuongoza, anaendelea kutupa nguvu kuwa hapa, sababu si jambo rahisi, lakini ni kwa nguvu zake tu. Mungu wetu apewe sifa. Tutaenda na ujumbe nasema Mungu ajenge maisha yangu. Sema vile mara tena. Ambia sasa mtu pia, kuna mahali imeharibikia, kuna mahali imekwamia, kuna mahali imebomoka, imebomoka lote. Sasa Bwana afanye tena ujenzi upya kwa hali ya kiroho, pia kwa habari za kimwili. Bwana afanye nini? Ujenzi mpya. Bwana apewe sifa. Ningependa uchangamke uko naangalia saa huruma saa. Changamuka kwanza. Nasema ufunguliwe. Jana tulishia kuneno mahali ambapo maadui wa Nehemia na wale makafiri waliokuwa wakizunguka Nehemia. Ama makafiri walikuwa ni watu wanamtumikia Mungu mwa kazi Nehemia alikuwa akifanya, lakini tena walishirikiana na maadui wa Nehemia. Wana mfano wa kuonesha Nehemia wako upande wake, wanatumika pamoja naye, lakini tena wanashirikiana na wale wa Sanabalati, wanawafanya wakaribu. Tena ngambo za Nehemia wanamfanya wakaribu. Tunakumbuka mafundisho mchungaji alitufundisha msinagogi, tabia za Yuda. Yuda alikuwa kati ya mitume 12. Na mwalimu mmoja alisema Yuda ni mtu mzuri sana kwa hali ya ministeri ya Yesu, hapana kwa leo, kwa ministeri ambayo Yesu alikuwa nayo. Yuda alikuwa mzuri sana, sababu pasipo Yuda hatungefikiria lengo ya wokovu. Pasipo Yuda nani angemsaliti Bwana kusudi tupate kukombolewa? Kwa hiyo mara tena pigia ukombozi makofi kubwa. Lakini kwa leo Yuda ni mubaya. Yuda ni mubaya. Hapo akatuambia nini mchungaji? Yuda alikuwa na tabia iko kati ya mitume 12, lakini anazoeshana tena na mataifa, wapinzani wa huduma ya Yesu Kristo, tena ndio warafiki zake wanaotaka Yesu auawe asionekane tena kule, njoo tena tafuta msaada ya kumumaliza. Ana mfano iko kati ya wanafunzi, kumbe hakuwa kentani. Wangapi wana mfano wako mujibu Kumbe hawako ndani. Kichunguza usemi wao, hawako Yesu ni jibu. Ukichunguza tabia zao, hawajawahi kusikia hata neno la Mungu katika kanisa hili. Ukiona hali wanayo, hawana hata shukrani. Hawaone matendo makubwa Mungu anawatendea. Wanaifanya haki japokuwa iko haki, ni kwa neema tu. Kila kitu utapata hapa, iwe kimwili, iwe kiroho, sio haki. Nigeukie waambie mtu ni kwa neema tu. Mwambie ni kwa neema tu. Noniambilie mtu haiko juu na kwa mujibu njoko na mateso kushinda wengine. Uchunguze jamaa yako, kuna wale wameteseka hata kukushinda mle mjamaa yako. Ukumbuke saa, angalia jamaa ya bwana yako na ya bibi yako, utakuta kuna wale wameteswa kukushinda wewe. Utakuta kuko bakabwera kukushinda wewe. Utakuta kuko wenye hawana amani kukushinda wewe. Ndio kwa maana huna haja kubebesha kanisa mizigo eti tangu niko mjibu siaonaka kitu. Bongo yako. Kama hujaona kitu, Mungu anakuchunga hapa wewe. Wengine waliingiliwa, wewe haujaingiliwa. Kisha useme hakuna kitu umeona. Mtoto wajibu kuwa na shukrani. Nipatilie watu waine mikono, waambie muwe na shukrani. Anachokifanya Mungu hakuna mwanadamu anaweza kifanya. Ongeza mpaka kwa watu 7. Kuna mtu pasipo kuvuka mlango kama alishakaisha, walishaka kwa mchuma kolengalenga, na tunazipiga na tunasahau kama uko pale. Na buyoge naota wanaipeleka msoko na tunainunua. Hatutajua kama ile buyoge liliota juu yako. Sasa pumzi unayo, kwa nini ukose shukrani? Mbona kuna wale ambao hawana kazi lakini wanalala njaa. We hauna kazi lakini Mungu hajaruhusu lale njaa. Una sababu ya kumwambia Mungu asante. Basi hao watu wana mfano kuonesha Nehemia wako naye. Wanatumika, lakini tena wao wataenda kushiriki maadui wanaojenga. Biblia inaniambia walikuwa wanashiriki Tobia sana. Tobia alikuwa rafiki yao sababu aliwaoea. Watatosha habari wanazipelekea Tobia. Vyote vilifanyika. Nehemia anawaza iko na watu, kumbe hana watu. Na wakasema kupata mtu ni neema. Kumpata mtu atakaye kupiganisha hii vita ya Kongo, kupata mtu atakayeongoza vita ishe. Juu hii vita ni kidogo mbele za Mungu. Administration ya Kongo njoo aijue vyenye iko. Iko vita haiwezi gombaniwa mwezi moja. Ni juma mbili tu ninaisha na vinaishia pale. Lakini ukiongozwa na wale wanataka tumbo ishibe, lakini hana thamani ya mtu, ni vigumu. Kiongozi tu kwa mvita yeye anaenda kukilio home. Kweli naye kwa mvita kweli. Na Biblia ikasema acheni wafu wazike wafu wao. Acheni. Nikuwa Mungu amenipa neema kati ya viongozi mujibu. Nyi wote mko matatizo. Mnasikia mimi napanda ndege naingia France. Ile France inabakia na mambo yake. Kwa muda wa Mungu ndapandaka tunaenda kule. Niliwaambia jana kiongozi ni yule atakubali akufe juu ya wale ambao ameongoza.
Hata wakuchafue, hata wakubebesha maneno, utajua Mungu aliyeniweka pale alijua ni sababu gani. Haiwezekani nilale usingizi wakati wao hauna usingizi. Haiwezekani. Na kuna wakati mwingine utasema jibu ilitabiri bongo, haikutabiri bongo. Unabii inaweza kosa kwenye tatimilikia. Inaweza kosa kwenye tatimilikia. Bwana atakwambia nitakupa pesa, unazikamata 10,000, unazitia munyumba, unasema asante juu Mungu alinipatia pesa. Unakuwa natosha lumoya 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 lumoya. Kesho zitaendelea, zitaisha. Sasa utakia sema Mungu alikudanganyaka akasema nini? Hona akili vimtumikie. Nipatilie mtu mkono, mwambie hona akili. Kama leo tuko mshida ni kupungukiwa na akili. Mungu atusaidie. Bwana tukubali. Hata wageni oga waliokuja nayo Bwana alishaka. Mbele walikuwa na wakuta munjia wote, lakini leo ni mtu kama Bwana iko nafanya kazi, lakini bado wewe haujajua, wewe haujaamini. Na kutakia uamini kama vile Yesu alisema kwenye kaburi ya Lazaro, kama ukiamini tu utaona utukufu wa Bwana. Kanisa, Mkristo, mtumishi, jifunze kuamini. Tuko muda ya neema. Elewa neema inapitaka, wala sitake pite kwa kanisa, natamani ipanuke na kuendelea mbele. Amena. 12, kanisa la Bwana. Ongezea vigelegele kubwa sana. Tisipotesa. Oh. Tosepodesi. Atisepa. Oh. Oh Yesu. Oh Tobia alikuwa na wowea wale watu. Sasa wakaprofite kwenda kuongea mambo za Nehemia. Ambia mtu yako kuhusu, achana na ya mwingine. Niambilie wa pili hivyo. Niambilie watatu hivyo. Watu wamekaramuka mwa kanisa. Ni watu wanajitia kwa maisha wengi. Hana kitu mfuko lakini iko hivi. Aujue wanasemaka pesa ni msema kweli. Wewe uko unajitaka ujitie kweli nongali nakosa hata 20 kilo ya bunga munyumba. Unaingia mkanisa unakuwa na venye utakia pandia kukichwa. Unajua maisha yao wewe. Si yako kuangalie kwanza, uachane na maisha ya mwingine. Ambia mtu gawa vyako, achane na vya wengine. Anza gawia kila mtu vyako, achana na maisha ya kila mtu hapa. Mtu ameleta mtu, Mungu ameleta mtu hapa, haiko kwa kukosa, kwa kukosea. Kuna shabaha. Kuna shabaha imetumwa we hapa, na hiyo shabaha ilete mafanikio siku ya leo kwa mtu mmoja hapa. Haleluya. Tunaenda pamoja. Pepe ya Baba wa mbinguni. Basi watatosha maneno huku, wanaipeleka kule. Kuna watu wa ngambo mbili. Ngambo mbili, anataka jua wanasema nini huku, pia anataka wajue wanasema nini huku. Na uko Mkristo umeokoka, Si wewe ubadilike, usiwe moto. Unakuta mtu iko nini? Haiko moto, hauko moto, hauko baridi. Yesu akasema tatapika watu wa namna hiyo, wameitwa kwa jina la wavuguvugu. Haiko Mkristo, haiko mpagani. Mubakristo iko, mubapagani pia iko. Tukukamatie wapi? Tukukamatie wapi? Uko nacheza na hii dunia, uko namaliza watu. Kwenye papi atakufa, wewe utabakia wapi? Si ule ni Mungu wa Katoliki. Kwenye atakufa, wewe utabaki wapi? Hakose nyumba, hakose bugali, hakose matunzo, hakose dawa, hakose. Iko na pesa zake. Lakini shida juu hakuna mtoto mwanazibakiana. Ndio maana wanaohitaji watoto hawapaswi kuwa na mafie. Mtoto ni baraka kutoka Mungu wa mbinguni. Niambie mtu, mtoto wa kiroho na wa kimwili ni baraka kutoka Mungu. Nikiongea mtoto wa kiroho ni karama, ni huduma. Oh, Mungu wetu atusaidie. Oh, Mungu wetu apewe sifa. Amen. Wenye wako na watoto wadogo wasimame na wale watoto wawatilie mikono. Sahi tukipinga hewa za kwa nashitoa watoto ndani ya usingizi. Benye biko nabo hapa tunawaombea wale watoto. Bwana kemewa kuwashitua, kuwazimilisha, kuwakausha mwili, hata magonjwa mushingo na tumbo kungoroma. Wengine watafikia hata kuendesha na kutapika, hata kusikia moto mumwili. Mwili kuwa moto ni nguvu za giza. Watilie mkono kukichwa, tuombe. Bwana wa majeshi, kanisa omba, simama ufanye kazi kupitia watoto. Ulimwengu wa giza imechanua kuinua magonjwa, kuwaima furaha ya kukula, kuwaima furaha ya afya njema, kuwatapikisha, kuwaendesha hata kiango kushituka na kuzimia. Pepo zitoke juu ya wale watoto na wawekea mkono, kiwagusa, kiwatakasa, kiwasafisha kwa jina la Yesu Kristo. Tembea mahali wanapolala usiku kama mchana, uwe pamoja na watu waseme amen. Basi watatosha habari kwa Nehemia, wanazipelekea Tobia mahaliko. Tena wanatosha habari kwa Tobia, wanazipelekea Nehemia. Mtu wa namna hiyo, kama iko mjama yako, fanya angalisho. Kama iko mkundi unamtumikia Mungu, anatosha habari huku, anaipeleka huku. Huyu ni pastor, sasa kufa. Simama, tembea, tembea. Wangapi walimuona sawa walimuleta? Shusha. Nani atakwambia Mungu haiko kujibu? Yeye ni pastor.
Wachawi gani watafurahi kanisa bebatamu kule? Kuna mama mwingine ba mingi pale. Ba mingi pale sitasimamisha. Kama uko nanungunikia nje, uko nanungunikia bure. Unapaswa kwanza enda nachochea maombi. Wale wa ndugu zetu wenye hawajiweze biko naombea saa hii. Mungu wasaidie wote leo watoke hapa. Wako na nguvu juu fiere yangu ninatamani wote nione wako hivi. Na mimi ndasema asante Mungu. Mungu hatatumika tu kwa nchi za kigeni, na Kongo atatumika. Alisema uamushe taamusha Kongo itaanzia Bukavu. Hatujue kama ni hapa. Kasema neema iliyokuwa Abela itatua kwa mji wa Bukavu. Sasa uko na reve kwa nini? Kwa nini haujaamini kama Mungu iko kazini? Na wakati mwingine ijua pamoja na kumtumikia Mungu na miba iko. Basi unawaza ni wote wanafurahi gisi tuko hapa. Hata kuko baumu biko nasema hivi njoo nini sibiishe. Hautabimaliza kama ulimalizaka vingine hivi havitaisha. Na iongea kiroho hivi havitaisha. Kama utachoka mimi sichoke. Naendelea. Patia mtu mkono umwambie hii moya haitaisha. Niko nasema hii haitaisha. Hata achilia kazi yake. Sema iwe hivyo mara saba kanisa. Naona kuna wale wanasema havitaishaka. Siku gani mkutano mpango itaishaka? Iko kumadhabahu. Iko. Na mimi nakwambia sijue. Kama umechoka naenda, sisi tunaendelea. Mimi sinegosie mtu. Anayechoka aende tu. Sisi tunangoja neno Mungu atakalolisema. Nchi yetu haijakombolewa, kwa nini twende? Maisha yetu haijakombolewa, kwa nini twende? Na bado watu hawajaongezeka wagonjwa, hawajakuwa hata. Nina lazima hata hapa kuyale wagonjwa, Mungu aliyenipa karama uponaji habatalala njaa. Na iongea ni patro, habatalala njaa. Ambia mtu hatobanie vyako, Mungu atabituma. Niliona mjane moja hapa juzi anatutumia bunga na mafuta 20 litre. Dada moja kwa Amerika naniandikia, bende twala saki ya mchele 5 fasi, batwale bunga, batwale mafuta, batwale sukari, batwale Amerika. Na wewe uko hapa, na wewe uko hapa. Mwingine kwa Angleterre, nitatuma saki ya mchele. Ambia mtu njoo siku ya kujibiliwa hii kiroho na kimwili. Na kila mtu iko na kitu, tutalisha tena wagonjwa leo. Nasema mtu iko na nini? Tuwalishe vizuri. Mimi napenda wakule vizuri. Banapaswa kula vizuri hata kunishinda. Wale ni watu wa thamani sana. Po siku Yesu atakwambia nilikuwa mgonjwa, kakuja kuniangalia. Nilikuwa mgonjwa, kanipa chakula. Leo njoo watu wajibu wako nacheza, wanawaza faida zao watapataka, watanikumbukaka. Hapana, si unikumbuke kwanza kwa ile uko nayo leo. Sababu itakuwa mingi njoo utanikumbuka. Wewe ujue mtu akikula mzuri na akijaa furaha anapona. Unajua vile anakula vizuri, anapata kachai, anakunywa. Sipigie baba makofi. Talunga 2026. Si ni 25. 26.
Lakini ni ndoa ya vita. Pepo za kijamaa kwenu yo. Utakuwa wangapi unafando? Utakuwa na vita mingi sana. Takia gonga siku zenu hizi. Wana mchumba. Juu naye vita, weye vita. Na batakia mbloke kwanza mafanikio. Sa mpango banai. Atafaa hivi. Mmoja wenu atagonjwa sana kulikula chakula mbaya. 2026. Lakini vita, Mungu atusaidie. Pamoja na hiyo, wanatosha habari kwa Tobia, wanazipelekea tena Nehemia ngambo mbili. Nehemia anasema pale pale Tobia kapata nafasi ya kumtumia habari ya kumwogopesha. Kenye kitatuma Tobia aende na tuma habari ni zile mahabari biko nampelekea uko munyumba, lakini mtoto anashirikiana na majirani yako, na wa majirani wamekutesa. So natoka wapi? Unakuta mtoto anaikala maole jirani. Hey, mimi sikuwa na probleme na jirani. Hatuyasema usimsemeshe, hatuyasema usimsalimie. Salimia ena akili. Akikuuliza mwenu balipiga nini, unamwambia wala sikumbuke. Wende mwetu ulize baba na mama, njoo batakwambia njoo banahemeaka. Mimi sijue kama balihemea nini ama balipiga nini. Kama ingewezekana ungeenda tu uwaulize. Hakuna siku tena watakuuliza habari za mwenu. Hakuna siku. Mimi sijue kama tuko pamoja. Wewe haujue kuna vita ingine mtu anapitia inashindwa kuisha. Juu ya nini? Mwenyeko na kupiga vita kwa karibu yako. Anajua kama uliamka mzuri, anajua kama uliamka vibaya. Iko pale pale, atakufuatilia mpaka mwisho. Lakini kama ukikimbilia hapa na sisi tunamfuatilia kwa maombi, kwa mwisho atakugeuza mchawi, kwa mwisho atakukimbia na hama. Na Mungu afanyie mtu mmoja hapa vile. No mupe mkono hata bakuogopesha usiogope. Ambia wa pili, wa nne, wa tatu, hata bakuogopeshe usiogope. Hata wakuletea habari ya kifo hautakufa. Hata wakuletea habari eti hautajitosha, utajitosha tu. Hata waseme hautaponaka, utapona. Hata waseme hautazala, utazala. Hata waseme maisha yako yatabakia vile vile, hautaolewa, ndoa itafika tu. Anayegawa ni Mungu, hapana wanadamu. Amena mara saba, kanisa la Bwana. Oh Yesu. Tobia anatuma habari za kumwogopesha, kama vile manabii wa Bukavu anakupa ujumbe ya kukuogopesha, na mpaka ni ujumbe, na mpaka unaanza jiuliza nitafanya nini? Uliacha kwa nini? Ngambo moja tumbo tagonjwa ambao wanaita kivimba, netanzia kukumiza kiuno. Kubingine unakuwa na imani, lakini kundoo unakuwa na mashaka. Na pasipo imani hauwezi kumpendeze Mungu. Na ahadi ya Mungu iko, na ache kusema mubaya. Wewe unaona soli shaiacha, lakini hapana, ingali kinywa yako auangalie yake benye utaongea. Unaongea katu, kuongea katu. Na ile ni shida kwako. Piganishe magonjwa kichwa takutatiza. Naona unagonjwa pale mbeleni.
Sipoomba magonjwa na kufuata. Naombe jamaa yako pia, msiba iko naizunguka. Msiba tatokana na nguvu za giza. Uombe kusudi Mungu wa mbinguni apate kuwapigania. Fanye maombi kabisa kusudi Mungu atende mema kwako. Basi Biblia inaniambia ukuta kamalizika kujengwe kasimama vilivyo. Nehemia akafanya mpangilio juu ya kazi, akafanya mpangilio. Kila mtu hapa anapaswa kuwa na mpangilio ya maisha yake. Uelewe kuna shida na kuna mahitaji. Shida ni yenye uko ndani sai. Shida ni kipindi uko nayo. Ndio yule mtu anasema niko na shida, niko na magumu, inashinda shida, niko na mateso, inapanda kushinda shida. Na kuko mahitaji, nahitaji nipate kitu fulani, nahitaji niishi hivi, nahitaji nitembee hivi, nina haja Bwana nifanye. Hitaji haizuru siku, haizuru juma, haizuru mwezi, haizuru saa, unaweza pata jibu. Shida maana yake ni sai. Bwana nitoshe mwa hii kipindi, njoo shida, njoo ile tunaombaka kuomboleza. Kuna kipindi niko ndani, usiponitosha nitakwama. Njoo shida. Na shida abasemake polepole, ase bitaenda polepole, bitaenda polepole. Mahitaji njoo kwa imani, tuko na ngoya polepole, hata kesho, hata juma kesho Mungu anaweza nipa nyumba hivi, ningali napata pesa kulipa nyumba, hakuna shida. Haleluya. Mungu anaweza nipatia hata kazi ya juu hivi, kwanza ningali na kidogo, Mungu anaweza nisaidia. Lakini uko mgonjwa, ndaenda napona polepole. Utatafutia watoto saa ngapi? Soko nenda napona polepole. Utatafutia watoto saa ngapi? Na mwili nakataa. Maana yake Yesu akaonesha kuna bingine binapaswa isha pale pale. Nasema nini? Pale pale. Mizimu inakufuata, inataka kumaliza se itenda natoka pole pole. Jita kungoya. Niambilie mtu kuna vingine viishe leo. Ufike kwa watu 7. Katika kuongea kiimani kuna mengine sai Yesu aishughulikie, maana Yesu ni wa nyakati tena na majira, ashughulikie hayo magumu uko nayo. Ukipiga vigelegele kubwa sana, vigelegele mara tena mbele za Bwana. Basi pamoja na hiyo, kama Nehemia angejali vivunja moyo, hangefikisha lengo ya Mungu kwa ajili ya Yerusalemu. Ukuta shamaliza, ishajenga, taanza mpangilio, taweka mababu njoo. Kiswahili yangu inasema nitaangalia ni watumishi, ni wazee, tafanya mpango, takuwa amewaweka kuwapea kazi, kila mtu na karo yake, kila mtu na kazi yake. Bwana tusaidie sana. Atakuwa ameweka kufanya mpango. Shemasi aheshimu shemasi, mwinjilisti vile vile, mwimbaji, mwombaji, kila mtu, ile madepartema zote, kila mtu na kazi, sio kwa jina, lakini imeitwa kazi, maana yake itumikiwe, sio kwa jina tu, sio kwa mfano. Tafanya mpango, na nilikuambia uwe mama, Unapaswa kuwa na mpangilio ya kesho juu ya watoto wako. Sasa hapa uko konte ya watoto wako ya banki iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Nani alikwambia njotie hazina mpako kwena kazi nzuri na pesa nzuri mingi? Unaweza anza hali ya hazina hata na 10,000 francs na Mungu atafanya kazi. Niko naviona kwa hii sinagogi. Unaanza na 1000 francs, kesho 5000 francs. Mtu anakuja kwenye niko nilipokea karne ngapi hiyo? 300,000 francs. Ulijua utaipata je? Nataka nikwambie akili ni mali. Kama ukipungukiwa na akili utakuwa umepungukiwa na vitu vingi. Kuna watu wana pesa lakini hazijawafanyia kitu. Na kuna mtu anaishi kwa neema lakini iko anafanya mpangilio. Pangilia maisha yako pale mbele. Pangilia maisha ya jamaa yako. Maana wewe njoo Mungu ameweka kuwa msaada. Oh, haleluya. Nasema nini? Wewe njoo Mungu ameweka. Usione vita. Ukiona vita utakwama. Kuna watu wanaangalia kabumbu. Kabumbu. Banaweza patia joueur kabumbu na haiko joueur. Benye biko mtere. Mimi siangalia kebile sana. Unaweza patia mtu kabumbu na haiko. Na kama unaona atake kwa nguvu banafanyaje? Ataenda pale tungali mtere. Atake kwa nguvu. Sinjo atapenda aende nagusa kabumbu kila saa, si ndivyo? Na wale wenye mko napiganisha watafuatilia banani? Kule ku defense. Si ni vile? Sasa na wewe basi kufuatilie na wewe njoko na balo. Wewe njoko na balo ya kusaidia jamaa yako. Kwa nini maadui wasikufuatilie? Kwa nini wachawi wasikufuatilie? Hii kanisa iko na balo ya kusaidia mji wa Bukavu. Juu ya nini bachawi basipige vita? Oh, kuna mtu amekubali hivyo. Ndio maana watakufuatilia. Utake usipotaka watakufuatilia. Kama baluko yako watagusa pesa leo na zitakuja mingi. Wewe Esther wa jamaa. Lakini unaanza vunjika moyo sana. Naanza kata tamaa, Mungu ameniachilia. Kwa nini Mungu amekubali nipitie vipindi? Mungu anajua kina mwanzo kinakuwa na mwisho. Kule mbele kitaisha, usijali. Naona mwisho ya kipindi kizito uko ndani. Kitafika mwisho. Oh, bana nifuatilia. Kwa nini basi kufuatilia? Mama wa jamaa. Kona bakubwa. Nani anasaidia jamaa? Kwanza simama bakombe. Nyosha mkono juu. Mnamwombea ukingo. Kanisa nzima. Munapinga vita yote ya kijamaa.
Katika jina la
Kuna mtu karibu na kwao amemfuatilia, ni mwanamke wa kijamaa.
Bwana mguse, Bwana mguse, mguse, mguse katika jina la Yesu Kristo.
Napingana na hiyo vita ya maangamizi.
Bwana mguse, Bwana mguse, Bwana mguse, Bwana mguse, mguse, mguse kwa jina la Yesu.
Namwombea Mungu tamsaidia. Neema yako iwe juu yake, nyota yake angazie watu wote, jamaa yake na watu wengine, hata na kanisa lako, watumishi wako.
Bwana usipiganie, usaidie, umupiganie jina la Yesu.
Umshikilie vilivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Keti. Mungu atakupa neema, atakupa neema. Oh, tuwe mbele za Mungu tuanze kuomba. Basi pamoja na hiyo atafanya mpangilio ya kazi, ataweka watumishi kwa nafasi yao, nafasi yao. Kila mtumishi na nafasi yao. Baada ya pale ataweka waimbaji nafasi yao.
Waimbaji hawajijue, walitumika hata katika hema ya kusanyiko. Waimbaji. Na ukisoma hii sura yote takuta hata wale wote walitoka katika uhamisho ya kwanza, muko waimbaji wa Asafu, yani jamaa ya Asafu. Na katika maandiko ya nyimbo za Biblia, yani kitabu cha Zaburi, hata Asafu naye ameandika. Daudi ni mwimbaji pia ameandika. Sulemani ni mwimbaji pia ameandika.